Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, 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 na karibu tutatia nanga inshallah. Kwanza naomba nifanye kazi ndogo lakini muhimu. Naomba niwalete kwenu wagombea wetu wa majimbo ya Micheweni na Wingwi. Tunaanza kwa jimbo la Micheweni. Micheweni ina wodi mbili, wadi ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe. Mgombea wetu ni ndugu Bakari Hamadi Shamata. Ndiye Shamata huyu, ndiye Shamata huyu, mutamchagua, mutamchagua Shamata, watakuchagua. Basi wadi ya Micheweni, mgombea ni ndugu Kombo Hassan Hamis. Ndiye Kombo huyu, anafaa kwa diwani, mutamchagua, mutamchagua. Asante. Mgombea mwakilishi jimbo la Micheweni ni ndugu Subeti Hamisi Faki. Ndiye Subeti huyu, mtamrejesha kwenye baraza, mutamrejesha kwenye baraza, mutamchagua, mtamchagua bwana. Mgombea ubunge jimbo la Micheweni ni ndugu Idi Khatibu Hamadi. Ndiye Idi huyu, anafaa kwa mbunge, mtampeleka Dodoma, mtampeleka Dodoma, wanakupeleka. Asante. Jimbo la Wingwi nako kuna wadi ya Wingwi, mgombea ni Said Suleiman Hamadi. Namuona Said, namuona anafaa kwa diwani, mutamchagua, mutamchagua, watakuchagua. Wadi ya Sizini, mgombea ni ndugu Ali Sharif Ali. Namuona huyu, namuona anafaa kwa diwani, mutamchagua, watakuchagua. Mgombea mwakilishi jimbo la Wingwi ni ndugu Kombo Mwinyi Shehe. Namuona ndugu Kombo, mtamchagua kwa mwakilishi, mtampeleka baraza la wawakilishi, mtampa kura, watakupa kura. Asante.
Mgombea ubunge jimbo la Wingwi ni ndugu Juma Kombo Hamadi. Mnamuona? Mnamuona? Mtamrejesha bungeni. Atakwenda tena Dodoma huyu. Wewe wanakuchagua bwana. Asante. Wananchi, nianze kwa kutujalia tukakutana hapa salama usalimini, na inshallah tutamaliza turudi makwetu salama usalimini. Swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawashukuruni sana wananchi kwa jinsi mlivyoitikia. Uwanja unatapika, hakuna sehemu ya kutia mguu. Sawa sawa. Au kuna mtu hapa kapelekewa gari? Kuna mtu ambaye Vespa yake imetiwa mafuta? Kuna mtu hapa kalipwa 10,000? Hakuna, eh? Mmekuja kwa hiari yenu, eh? Kwa hiari yenu, eh? Hiari ya shinda, hiari ya shinda. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana, nawashukuru viongozi wa majimbo, viongozi wa mkoa kwa kuweza kutuandalia mkutano mzuri huu, na niwashukuru sana wote waliotoa burudani. Nasema vikundi vilikuwa vingi, kwa hivyo wengine msamehe, imebidi tuvikate kwa sababu tusingefanya mkutano, ungekuwa ni ngoma tu hapa. Kwa hivyo tumevikata. Kwa hivyo wale waliokatwa najua hakufurahi, naomba mtusamehe sana sana, lakini sisi tunawashukuruni sana kwa kujitokeza. Sawa sawa. Kwa hivyo wote ambao wametoa burudani, waliopata nafasi na wasiopata nafasi, wote nawashukuru kwa niaba yenu. Niwashukuru sana. Tulipoingia katika wilaya ya Micheweni tumepokewa na vijana wa mapikipiki. Sawa sawa, vijana nini wa mapikipiki, lakini vile vile wako vijana wa baiskeli hao hapo, wote hao wamekuja kustawisha mkutano wetu. Kwa hivyo kwa niaba yangu na kwa niaba yenu naomba tuwapige makofi sana wote hao. Ndugu zangu, jana tulikuwa katika jimbo la Kiwani na kule niliwaambia waliohudhuria kwamba nitazungumzia ahadi kuu za chama chetu. Ahadi kuu za chama chetu, yaani wanasema ni brand promises, na nikazitaja kwa ufupi. Nikasema ahadi ya kwanza kuu ni Zanzibar kupata mamlaka yake kamili. Sawa sawa. Nikasema ahadi ya pili ni kujenga uchumi unaokuwa kwa kasi sana, ili kila Mzanzibari awe maisha ya raha na furaha. Sawa sawa. Ahadi ya tatu nikasema kwamba tutajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuleta huduma za jamii, elimu, afya na wengine za kileo, za kisasa, na kila mtu apate bila malipo yoyote yale kabisa. Sawa sawa. Ahadi ya nne ni swala zima la utu, Ubinadamu na kuheshimiana. Sawa sawa. Sasa jana nilijaribu kuchambua kwa ufupi sana ahadi ya kwanza ya mamlaka kamili. Sawa sawa. Na nikazungumza mengi, lakini nilisahau mambo mawili matatu. Nataka nimalizie hapa. Sawa sawa. Jambo ambalo nilisahau kwamba sasa hivi suala zima la mambo ya nje ni jambo la muungano, lakini sio mambo ya nje tu, pamoja na mashirikiano ya kimataifa. Katika mkataba wa muungano, jambo ambalo la muungano ni mambo ya nje tu, mambo ya mashirikiano ya kimataifa si la kimuungano. Jamaa wamelichukua kwa nguvu. Sawa sawa. Sasa nasema hili linatuathiri. Natuathiri vipi? Kwa mfano, kuna jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki inasimamia mambo 17. Katika hayo mambo 17 ya muungano ni manne tu basi, yaliyobakia 13 sio ya muungano, lakini Zanzibar haina sauti. Sawa sawa. Vile vile Zanzibar sio mwanachama wa jumuiya kama UNESCO, shirika UNESCO, shirika la UNICEF, shirika la FAO na shirika la ILO. Yote haya hayamo katika masuala ya muungano. Sawa sawa. Kwa hivyo nasema serikali yetu, serikali itakayoongozwa na Maalim Seif, mambo haya tutayarejesha yasimamiwe na serikali ya Zanzibar ambayo itaongozwa na Maalim Seif Sharifu Hamadi. Sawa sawa. Lakini vile vile nasema kuna mambo mengine ya bahari yayo ya nini hayamo katika mkataba muungano, lakini jamaa ameyachukua tu. Kwa hivyo hayo yote tutayarejesha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo na dakika chache leo nitazungumzia kwa ufupi ahadi yetu juu ya utu, ubinadamu na kuheshimiana. Sawa sawa. Mkataba wa Umoja wa Mataifa, mkataba wa Umoja wa Mataifa umetaja haki za binadamu katika nchi yoyote ile, na kila nchi ambayo imetia saini mkataba ule wanatakiwa waheshimu mkataba ule kwa kulinda haki za binadamu za kila mwananchi wake. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini pia Umoja wa Afrika wametengeneza mkataba unaoitwa haki za wananchi na haki za watu. Haki za wananchi au haki za binadamu na haki za watu. Tanzania ni mwanachama kati ya saini, lakini haiheshimu haki hizo. Sawa sawa. Haki hizo kama zipi? Kwanza, haki ya kwanza ni haki ya maisha yako, haki ya kuishi na usife mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu kaiandika. Sawa sawa. Lakini je, hamjashuhudia nyinyi watu kuuliwa ovyo hapa? Siku ya mwanzo tunapandisha bendera ya CUF kule mjini Kiuyu, aliyetundika bendera ile marehemu Omar Haji, si alipigwa risasi? Si alipigwa risasi? Hana kosa. Kosa lake ni kwamba anapachika bendera ya CUF. Sawa sawa.
Tarehe au katika maandamano ya 2001 watu wangapi wameuawa? Watu wangapi wameuawa? Je, serikali ya Mkapa na serikali zilizofuata walijuta? Walijuta? Waliomba radhi? Walitoa fidia kwa Afrika? Kwa hivyo hawa hawaheshimu haki za watu, sawa sawa. Hiyo haki ya kwanza. Lakini haki ya pili ni uhuru wa kutoa mawazo yako wazi wazi bila uoga, sawa sawa, na vyombo ambavyo vinasaidia kutoa mawazo ya watu na maoni yao ni vyombo vya habari, sawa sawa, magazeti, radio, television na mitandao ya kijamii. Lakini angalia jinsi gani serikali ya sasa ya Tanzania ilivyobana haki hizo. Kweli uongo? Leo gazeti likiandika jambo ambalo Magufuli halipendi linafungwa, sawa sawa. Radio ikitangaza jambo lolote lile ambayo haipendelei CCM wanafungiwa. Kuna redio moja walitangaza kwamba kwa mujibu wa takwimu zilizopo Maalim Seif anaongoza Zanzibar. Wakafungiwa siku ya pili tu wakafungiwa. Wanataka angesema ale nani Hussein Mwinyi anaongoza, oh, angepongezwa, sawa sawa. Kwa hivyo hakuna haki. Televisheni ngapi zimefungwa? Televisheni ngapi zimefungwa? Sasa tunasema hiyo ni haki, na chini ya utawala au uongozi wa ACT Wazalendo na Rais Maalim Seif Sharif Hamad, haki hizo zitarudi sawa sawa. Kwa waandishi wa habari, kwa vyombo vyote, nawaambia hizi sheria kandamizi za kuwakandamiza waandishi wa habari, kuwakandamiza wananchi wasitoe maoni yao kwenye mitandao, zote hizo Zanzibar nitazifuta sawa sawa, na nitatunga sheria ambayo inaitwa Freedom of Information Act. Freedom of Information Act, kwamba ni haki yako kila mtu kupata nini? Taarifa. Kila mtu apate nini? Habari, na atoe nini? Habari, sawa sawa. Kwa hivyo tunasema kwamba inshallah baada ya tarehe 29 mwezi wa 10 tutafanya mabadiliko ya sheria zote kandamizi za maandishi ya habari, sawa sawa. Sasa lakini haki nyingine ni kwamba mtu kwenda atakapo, sawa sawa. Wewe ni uhuru kwenda utakapo ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo kuna vikwazo, kama unakusafiri kwenda tuseme Kenya tu, si lazima una pasipoti au vipi? Unakwenda Uganda si lazima pasipoti. Unakwenda Uingereza si lazima pasipoti. Hiyo pasipoti kupatikana kuna kazi kubwa sana, sawa sawa, na gharama kubwa sana, sawa sawa. Inaweza kuchukua miezi miwili, inachukua miaka miwili hujapata, labda utoe kitu, labda utoe nini kitu. Umri wa kupata kitambulisho itatumika namba ile ile, sawa sawa. Akitaka kupata leseni na kuendesha gari inatumika nini? Namba ile ile, sawa sawa. Akitaka kuweka pesa zake benki inatumika namba ile ile, na pasipoti inatumia namba ile ile, sawa sawa, namba ile ile. Kwa hivyo huu utaratibu kwamba watu wengine watapewa vitambulisho wengine wasipewe, hiyo haitokuwepo kabisa kabisa, sawa sawa. Na mimi nikiingia madarakani tarehe 29, tarehe 30 natoa tangazo rasmi kwamba kwanza utoaji wa vitambulisho Utoaji wa vyeti vya kuzaliwa usimame mara moja, sawa sawa, ili kwanza tupate wakati wa kujipanga vizuri na kuona wote waliopewa vitambulisho kweli wana haki ya kupata au hawana haki. Maana ukweli ni kwamba tunashuhudia wanakuja watu kutoka Burundi, watu kutoka wapi? Msumbiji. Wakifika hapa, sheha anawachukua kuwapatia vitambulisho. Lakini wewe uliozaliwa Micheweni, wewe uliozaliwa Wingwi unanyimwa. Wewe kweli au si kweli? Kweli si kweli? Sasa hiyo haiwezekani. Kwenye serikali ya Maalim Seif tunasema Zanzibar kwanza na Mzanzibari kwanza, Zanzibar kwanza na Mzanzibari kwanza. Kwa hivyo haki yako utapata wewe. Wengine wote wale wazee hapa nakumbuka wakati wa marehemu Mzee Karume tulikuwa na kadi ya uraia, nakumbuka wengine, na tulikuwa na kadi ya ukazi, sawa sawa. Kila Mzanzibari alipewa kadi ya uraia. Wale ambao watoka Tanganyika na sehemu nyingine walipewa kadi ya nini? Ya ukazi. Leo kila mtu Zanzibar ni mkazi, kila mtu ni mkazi, ati Mzanzibari mkazi. Upumbavu ule utaondoka, sawa sawa. Kama ni Mzanzibari utapata kadi yako ya uraia, sawa sawa, sio ya ukazi. Wakazi watapata watu ambao si Wazanzibari wameamua kuja kuishi Zanzibar, hao watapewa vitambulisho vya ukazi, lakini sio wewe mtu wa Micheweni, sio wewe mtu wa Wingwi, sawa sawa. Wewe ni raia bwana, au si raia wewe? Wewe ni raia, utapata kadi ya uraia, sawa sawa. Kwa hivyo ukipata pasipoti utakwenda utakapo dunia hii, sawa sawa, bila kizuizi chochote kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, haki nyingine ni haki ya kuungana na wengine kufanya vyama au shirika. Sisi na chama cha ACT Wazalendo, ni haki ya kila mwanachama wa ACT Wazalendo kujiunga na wengine wakawa na chama chao. Kama ni CCM ni shauri lake, au nini au CCM, sawa sawa. Lakini hiyo ni haki, na vyama hivi lazima vifunguliwe, viwe na uwezo kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, kuweza kufanya mikutano wakati wowote ule, sawa sawa. Pia mnakumbuka alipoingia Bwana John Joseph Pombe Magufuli kafungia vyama vya siasa visifanye mikutano, kwa uongo? Na sio mikutano ya hadhara, hata mikutano ya ndani alizuia, kweli uongo? Mimi nimehojiwa kwa kufanya mkutano wa ndani, eh? Nimehojiwa kwa sababu nini? Nimefanya mkutano wa ndani, sawa sawa. Kwa hivyo hiyo litaondoka moja kwa moja kwenye serikali itakayoongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Na haki nyingine ni haki ya kuwa huru, sawa sawa, haki ya kuwa huru. Wewe uko huru mpaka ufanye kosa na kosa lile upeleke mahakamani na mahakama ithibitishe kwamba umefanya nini, umefanya kosa. Ndio sheria na katiba inavyosema, sawa sawa. Leo tunashuhudia nini hapa? Tunashuhudia watu wanaonewa bure, watu wanaonewa bure kabisa kabisa. Mfano mzuri ni huo ambao mwenyekiti wa mkoa na ndugu Ali Mohamed Bondi kawaeleza hapa. Jeshi la polisi kama ni jeshi kweli lina weledi, hawakupaswa kufanya walivyofanya.
Vipi mnamwingilia mtu saa 6 7 za usiku, mnagonga mlango wake, hafungui, mnavunja? Uwezo huo wamepata wapi polisi? Uwezo huo hawana uwezo huo. Kama wana mashaka na mtu, kama kufungua mlango, wanatakiwe wailinde nyumba mpaka asubuhi ili wampate kila mtu aone. Sawa sawa. Leo nasikitisha sana kwamba OCD wa Micheweni ndiyo anaongoza genge la wahuni. Sawa sawa. Anatetezi wale ni majambazi tu, wale ni majambazi tu. Itakuwaje jeshi linaloheshimiwa muwe na mapanga, wana bunduki, wana bastola sawa sawa ambazo zimeandikishwa, lakini nakuja watu wana mapanga, watu na mapanga. Hao ni majambazi, hao ni majambazi, na jambazi mkuu ni OCD mwenyewe. Sawa sawa. Huyu kwa nani huyu? Kwa Mheshimiwa Manga wamevunja nyumba, akatoka Mheshimiwa Manga kwenye nyumba kubwa, kamuona OCD kakaa juu ya kocha. OCD kakaa juu ya kocha, kafungua mlango. Hivyo huyo ni polisi huyo? Ni polisi huyo? Ni polisi huyo? Au ni jambazi tu hilo? Ni jambazi tu hilo kabisa kabisa. Lakini ndio sera ya Magufuli kwamba awalete watu wa bara kuja kuwanyanyasa Wazanzibari, na huyo OCD nasikia ni mtu wa bara, na yeye sio kwamba anawanyanyasa nyinyi raia, mpaka askari wenzake anawanyanyasa huyu. Tunamwambia Kamanda Sirro, Kamanda Sirro, nakwambia kwamba huyu hafai Pemba. Sawa sawa. Huyu kama inatokea maafa Pemba, basi atasababishwa na OCD wa Micheweni. Sirro, kama wewe kweli unalinda maadili ya polisi, tafadhali muondoshe mara moja OCD wa Micheweni. Hatufai, hatufai, hatufai. Na ibara mwenzako utamlinda, atakayotokea utaona wenyewe. Mimi leo nimefurahi sana, leo nimefurahi sana kwamba nyinyi mnakwenda kwenye shughuli za kampeni, anapiga mabomu, anapiga mabomu. Kwani kwenda kwenye kampeni mnakwenda mazikoni nyie? Mnakwenda mazikoni? Kampeni manake ni sherehe. Tumefanya mote Unguja na askari sehemu mbalimbali za Unguja. Tukimaliza mkutano wetu wanatueskoti wao mpaka majumbani kwetu. Ni hapa tu ndio tunaona mabomu yamepigwa. Lakini nimefurahi, nimefurahi. Na nimefurahi kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nimefurahi? Kwamba wananchi hamkuogopa, hamkujali, mmeendelea na shughuli zenu kama kawaida. Sawa sawa. Pongezi, pongezi nyingi sana watu wa Micheweni. Sawa sawa. Pongezi. Msiogope, hawa hawana chochote kabisa. Sawa sawa. Hawana lao. Sawa sawa. Lakini vile vile katika suala hili huwezi kumweka mtu ndani kwa muda zaidi ya saa 24 bila kumfikisha mahakamani. Hawa kina Rashid wamewekwa siku 3 kinyume na sheria, kinyume na sheria. Yule mwenyekiti wa jimbo la Ole kule na vile vile kawekwa zaidi ya wiki. Nini nini, hadi kasema kwamba sasa kwa jihadi. Huwa aliyeweka ndani anajua na jihadi, anajua hajui mwana jihadi. Kwa hiyo wanasema ni uonevu, na uonevu huu Hasa unafanywa na askari kutoka bara. Sawa sawa. Askari kutoka wapi? Moja katika sera yetu, tukipata nchi yetu tutakuwa na jeshi letu la polisi wenyewe, sawa sawa, la Wazanzibari, sawa sawa. Sisi sio koloni, hii ni nchi huru kama ilivyo Tanganyika, sawa sawa. Kwa hivyo tuheshimiane na hawa mashehe wetu ambao sasa hivi miaka 7 wako ndani, miaka 7 wako ndani, na waahidi wa Zanzibar, ukinichagua mimi mwenyewe napanda ndege na kwenda Dar es Salaam kuwachukua kuwaleta Zanzibar, sawa sawa, na wale wenyewe Zanzibar, na tutaandaa sherehe kubwa kuja na Pemba kuwapokea kila pahala, sawa sawa. Basi kazi yenu ni kudhalilisha watu tu, lazima idhilali imalizike katika nchi hii, sawa sawa. Lazima idhilali imalizike, sawa sawa. Sasa hili sialimaliza, endelea nalo kesho, sawa sawa. Endelea nini kesho, mpaka nimalize ajenda zangu zote, sawa sawa. Sasa niwaulize, mtanipa kura? Mtanipa kura? Mtanipa kura? Mkono juu kama mtanipa kura. Oh, asanteni.